Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku njema sana, ni Jumatatu ambayo ni mfungo wetu wa siku mbili kama ambavyo nilitangaza jana. Niliandika message ya kwamba tutakuwa tuna mfungo wa siku mbili, na huu mfungo umebeba mambo mawili. Namba moja ni kutafakari, ni mfungo ambao tunaenda kutafakari, lakini namba mbili ni shukran. Kwa hiyo tutakuwa tunamtafakari Bwana na kumshukuru Mungu. Huu sio mfungo wa kuanza kupeleka haja za moyo wako. Ni namna ambapo Roho Bwana amenipa maelekezo ya kwamba tutakuwa tunamtafakari yeye na kumshukuru. Maandiko anasema katika kile kitabu cha Yeremia sura 33 kuanzia ule mstari wa 9, anasema hivi: na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia, watakaosikia habari ya wema wote na wema yote niwatendeayo, nao wataogopa na kutetemeka kwa sababu ya mema yote na amani nitakayo wapatia mji huo. Bwana asema hivi, katika mahali hapa ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, naam, katika mji wa Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizoukiwa, lakini wanadamu wala mwenyeji wala mnyama, itasikikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana, kwa sababu nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Kuna nyakati ambazo Mungu anatarajia sauti za shukrani, anatarajia sauti za shukrani, japo si wengi sana ambao huwa wanapata msukumo wa ndani wa kushukuru. Wengi huwa wanatamani waende mbele za Bwana na haja za mioyo yao. Mungu, naomba niponye, mguu wangu nauma, mkono wangu nauma, kichwa kinafanya hivi na hivi. Mungu, naomba nipe mtaji. Mungu, naomba nilipie kodi. Naomba Bwana ada na hivi. Yaani wengi tumekuwa ni tuna demand, tuko more demanding. Yaani tunatamani Mungu afanye afanye afanye. Lakini huwa tuna muda mwingine tuna malalamiko. Mungu, mbona kama upo, kwa nini haya yanatokea? Mungu, kwa nini, why si hivi na hivi, na maneno mengi. Lakini tunasahau ya kwamba katika yote hayo Mungu aliyoyatenda ni mengi kuliko tunayoyaomba. Mungu aliyoyatenda ni mengi kuliko tunayoyahitaji. Ni sawa sana mtoto, unakuta mtoto anaweza akaja akaanza kukulalamikia. We baba, hulipi ada, ona mimi nimefukuzwa shule. Sasa we baba, kama ni hivyo ulinizaa kwa ajili gani? Mbona huwezi? Anaongea maneno mengi. Lakini amesahau kwamba hata nguo aliyoivaa umemnunulia wewe. Amesahau ya kwamba hata chakula alichokula kinachompa nguvu ya kuongea hivyo amekula nyumbani kwako. Amesahau ya kwamba hata anapolala analala, hana nyumba, analala nyumbani kwako. Amesahau ya kwamba hata alivyozaliwa alivaa nepi hakujinunulia yeye, kama ni Pampers hakujinunulia yeye, kama ni maziwa hakujinunulia yeye. Alivyokuwa hajajua kama kuna namna wazazi kuna kipindi hawakulala, amechemka usiku, anahangaika kumtuliza hilo joto, kumpa panado usiku kucha, hawajalala, asubuhi wameenda hospitali, wameshinda huko. Anasahau hayo mambo. Anakuja na kuanza kuongea kitu kimoja ambacho hakijakamilika, ambacho hicho kitu ni kidogo kuliko mambo makubwa ambayo amefanyiwa. Sasa ni nyakati ambazo lazima tutafakari. Roho Bwana wakati ananipa maelekezo akanifunulia katika ulimwengu wa roho, nikaona tunachotakiwa kukifanya. Halafu nikahisi tumepwaya sana kwamba hatujafanya vile tunavyotakiwa, ya kwamba kweli wengi tumekuwa tumekaa mbele za Bwana na kumwambia Mungu, naomba hiki, naomba hiki, naomba hiki. Mtu anafunga, naomba hiki, naomba hiki. Ukiona mtu anafunga ujue kuna mahali amebanwa, kuna mahali ameshindwa kunyanyuka mwenyewe. Anasimama anasema, Mungu umeandika kwenye maandiko, maandiko yanasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba.
Lakini bado haoni kama kuna nafasi ya kuweza kufunga na kuomba, lakini maombi yale yasiwe ni ya kuhitaji vitu, yakawa ni maombi ya shukrani. Sasa ni mambo ya msingi sana ambayo mwamini anatakiwa aelewe kwamba kilichopo kwenye shukrani ni nini, umuhimu wa wewe kushukuru ni nini. Hatushukuru ili tupate ongezeko tu, lakini kwenye kushukuru kuna ongezeko. Lakini kushukuru sio unapoenda kumshukuru mtu aliyekufanyia kitu kizuri, haushukuru ili akupe tena, lakini unashukuru kwa sababu inakupasa, ni desturi na ni utaratibu. Unapopokea ni lazima ushukuru. Sasa wengi bado hiyo nguvu haijawepo, na ndio maana hata mtu mwingine anaweza asione umuhimu wa haya maombi ya siku mbili ya kufunga na kumshukuru Mungu, lakini kutafakari na kumshukuru Mungu unaweza usielewe, lakini kama ndani yako Roho wa Bwana amekufunulia, basi hakikisha unafunga na kumshukuru Bwana, unafunga na kumshukuru Mungu tu. Unasahau shida zako ambazo unazo, au unasahau uhitaji ama haja za moyo wako, unashukuru tu, halafu uone jinsi Mungu atakavyoenda kukutana na haja za moyo wako. Usifunge ukashukuru ili Mungu akutane na haja za moyo wako. Funga na kushukuru tu, kwa sababu maelekezo ya Roho Mtakatifu ni tufunge na tushukuru mbele ya uso wake. Na kuna mambo ambayo unatakiwa utafakari. Tafakari wema wa Bwana. Ukitafakari jinsi Mungu alivyokutoa, ukiangalia jinsi Mungu alivyokulinda, ukiangalia uaminifu wake, angalia watu waliokufa, wewe upo hai. Angalia watu waliopata shida, wewe bado mzima. Angalia mambo kadha wa kadha. Pata muda wa kutafakari tu. Mtafakari Mungu vile alivyokuepusha. Usijihesabie haki. Angalia wale watu ambao wako wana changamoto mbalimbali, lakini wewe hizo changamoto hauna. Natamani uangalie upande mwingine, usiangalie upande wa changamoto zako. Huko umeshaziangalia sana, umeshalia sana, umeshaandika prayer request nyingi, hata kwangu umeniandikia nyingi, mchungaji, omba na mimi kwa ajili ya hili, omba na mimi kwa ajili ya hili. Lakini sasa ni nyakati za kusahau hayo, uje huku mwambie, lakini Baba, ninajua hujalipa ada, lakini kimsingi naomba nikushukuru kwa sababu hata chakula ulichonipa Baba, unanipa chakula. Hizo ada najua tu kwamba zimekuwa ni changamoto saizi, lakini Baba nimekula, nimeshiba, nimevaa, umenivalisha, ninakaa hapa nyumbani kama mtoto, umenipenda. Yani hata kama hujalipa ada, lakini unanipenda nani Baba, yani wewe baba yangu ni wa ajabu sana. Unasahau kwamba ulifukuzwa ada, baba anatakiwa kulipia ada. Hebu sahau hayo, hebu mwambie Baba jinsi yeye alivyo kwako, uaminifu wake kwako kukupigania. Mwambie Baba, hata nilipoonewa, we Baba ulisimama kama baba kwangu na ukasimama kinyume na walionionea, ulinitetea. Wewe ni baba ambaye ni mzuri kwangu. Unapoondoka ukirudi nyumbani unanijia na zawadi, unanijia na hiki, unanijia. Hebu sema, alafu uone Baba kama hatanyanyuka na kwenda kukulipia ada. Kwa sababu gani? Unapozidi kumshukuru kwa yale mengi, Bwana anaenda kuachilia yale mengine ambayo wewe unayahitaji. Hebu simama kwenye kushukuru. Kwenye kushukuru kuna ongezeko. Angalia Yesu alipomfufua Lazaro, hakuongea maneno mengi, alimshukuru Bwana, Lazaro akafufuka. Angalia alivyoomba kwa ajili ya ile mikate na samaki zile ambazo walilishwa makutano, alishukuru, vikaongezeka. Kwenye kushukuru kuna ongezeko. Angalia hata we mtu yule aliyekuja kwako akakushukuru, vile ambavyo uligeuka ukamuongezea tena kwa sababu amekushukuru. Yesu anauliza, walioponywa ni 10, wale kenda wako wapi? Umekuja peke yako kushukuru, wale kenda wako wapi? Kwa kumbe Mungu pia ana demand kushukuru. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya mwanadamu. Ni mapenzi ya Mungu kushukuru, ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima tuelewe ya kwamba shukrani ni kitu ambacho hakijazaliwa kwa mkono wa mwanadamu, ni Mungu mwenyewe anakidemand, anakihitaji shukrani. Pata muda wa kutafakari. Kwa nini shukrani ziendane na kutafakari? Kwa nini Roho wa Bwana atupe package hii? Roho Mtakatifu alivyosema na mimi juzi, alikuwa na maana gani? Kwa nini atupe package ya kwamba tushukuru, lakini kabla ya kushukuru tutafakari? Sasa Roho Mtakatifu alivyosema na mimi hivyo, sikuenda mbali sana, nilipokea. Maanake sinaga muda wa kumuuliza sana Roho Mtakatifu, huwa napenda kuwa mtii. Nikiambiwa fanya hiki huwa nafanya. Natamani na wewe na roho hiyo, ukiambiwa fanya hiki unafanya. Usiwe mpende mtu wa kuuliza uliza sana sana. Mimi sikutaka kuuliza. Funga Nikauliza Roho wa Bwana, ndio niko tayari, niko tayari kufunga. Sasa funga na watu wako. Nikamwambia tupo tayari, ninasimama kwa niaba yao kukubali, tupo tayari. Roho Mtakatifu, tuambie tufunge kwa ajili ya nini? Tupe namna tufunge kwa ajili ya nini? Akasema tafakari halafu shukuru. Nikaambia hiyo tu. Akaniambia ndio. Nikasema asante, tupo tayari kuyatimiza mapenzi yako, kuisikia sauti tokayo kwako. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa leo usiku huu wa saa 9 nilivyokuwa nikiomba, mara baada ya kumaliza yale maombi ya saa 9, Roho Bwana akawa ananikumbusha kitu. Akanikumbusha nilipokuwa nikielekea sasa kwa ajili ya kufanya ibada hii, Roho Bwana akanikumbusha kwamba nilipokuwa kijana mdogo sana, na nilipokuwa kijana nadhani darasa la 3 la 4, nilikuwa kwenye nyumba fulani. Halafu ile nyumba nilikuwa nasikiliza redio, nilikuwa napenda kusikiliza redio, naweka redio na fungulia hapo naisikiliza mpaka nalala. Nikiamka ile redio inaendelea kuongea, naendelea kuisikia. Sasa ikatokea ile redio ikapiga shoti pasipo mimi kujua, nimelala kitandani na hiyo redio iko ubavuni mwa kitanda, nimeweka kwenye stuli, halafu nimelala ubavuni, ninaisikia iko kama kichwani kwangu kwamba niwe nasikia vizuri. Ile redio ilipiga shoti ikaanza kuungua, iliwaka ile redio, ipo kichwani kwangu, ubavuni, nimeshikamana nayo, iliwaka ile redio, stuli yote iliungua, vitu vilivyozunguka ile stuli, vilivyozunguka kitanda viliungua. Halafu nikabaki nimelala pale mpaka asubuhi. Naamka, ninaamka hivi naona chumba chote ni giza, dari yote ni giza, ule moshi umejaa hadi ukuta wote kwenye rangi imeungua. Yaani pamekuwa kama ni mahali ambapo hapatarajii mtu yoyote kutoka huko. Lakini nimelala pale mimi, naamka ndio nakutana na hiyo hali. Watu walipokuja wakasema, hey, huyu mtoto huyu jamani, huyu mtoto wanasema yupo mzima. Naambia mimi mzima, yupo mzima, mimi mzima. Wakasema yani wewe leo ungekufa, yani ungefia huko huko kwenye usingizi, wala usingeamka, ungefia huko huko. Mimi sielewi, nipo tu, nasema sawa, yani sielewi, sijaokoka, simjui Mungu, sina namna ya kumrudishia Mungu tukufu, nipo tu nashangaa shangaa tu. Ikatokea tena baada ya muda mfupi hivyo hivyo, sikumbuki ni nini kilitokea, lakini ulitokea moto tena vile vile chumbani mle mle, paliungua vitu vyote vyote. Mimi nimebaki tu nimelala pale kitandani. Na kuja amka asubuhi nakutana na hali ile ile iliyotokea mara ya kwanza. Najikuta watu wakaja sasa, jamani, huyu mtoto ana nini huyu? Wanakuja wale majirani, huyu mtoto jamani, huyu mtoto ana nini? Wanashangaa, ametoka ndio. Wewe nenda hospitali wewe, utakuwa umevuta umoshi huu, umevuta umoshi huu unaweza ukasababisha shida. Hebu nenda hospitali ukachekiwe. Naambia mimi niko sawa, nikianza kuumwa nitaenda hospitali, lakini niko sawa. Ikawa hivyo. Mara ya kwanza wakashangaa moshi uliojaa mle mpaka kuharibu ile. Niko salama. Na awamu ya pili tena moshi, nipo salama, kitanda hakijawaka, ile godoro liko karibu halijawaka, shuka lipo linaning'inia halijawaka, nipo salama, nimelala pale. Sasa Roho Mtakatifu usiku huu amenikumbusha, akaniambia hebu tafakari hiyo. Nilivyotafakari ghafla nikasema, Roho Bwana, kumbe hii kitu ni halisi sana, eh? Hii kitu kumbe hivi, kumbe inabidi niende kwenye viwango hivyo. Nikaendelea kumtafakari Mungu. Nataka na wewe utafakari ni hatari ngapi ambazo Bwana alikuepusha. Kwa hali ya kawaida hiyo, hii kitu haipo, haiwezekani ukaungua chumba chote kikaungua ukabaki salama, na mara ya pili ukaungua ikabaki salama. Kama si Bwana kwa upande wetu, basi sisi tuseme leo, maandiko yanasema kama si Israeli aliyekuwa upande wetu, kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, Israeli na tuseme leo, tukiri leo, lazima namna fulani uingie kwenye shukrani. Kuna watu huwa wenyewe wanaangalia tuna manunguniko, Mungu angalia, angalia, angalia jinsi Bwana alivyokutetea, angalia Mungu alivyokupigania. Kuna hatari ngapi uliingia? Pata muda wa kumtafakari Bwana. It's only ni kumeditate, ni kutafakari na kumshukuru Bwana tu. Sio wakati wa kwanza kusema Mungu nahitaji mume, nahitaji watoto, nahitaji sijui nini. Ni nyakati za kumtafakari Mungu alivyokuponya, mahali uliingia.
Kwenye hiyo hospitali wewe ukatoka, ulilazwa ukatoka, haimaanishi wote walitoka. Wengine walipotoka walipitiliza mochwari, wewe ulitoka ukaenda nyumbani na maisha yanaendelea mpaka leo. Angalia wangapi waliumwa ugonjwa kama wewe. Uliumwa malaria, malaria inaua, wenzako wamekufa, wewe bado mzima. Unayo nafasi ya kumshukuru Bwana. Angalia jinsi ambavyo hali inaendelea. Unapata hela ya kula, wapo ombaomba ambao hawana hela. Kuna mambo mengi mengi mengi. Mruhusu Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba tutafakari pamoja, nitie nguvu, tutafakari, alafu baada ya kutafakari nisaidie Roho wa Bwana niende kwenye maombi ya kushukuru pasipo kugusa hitaji lolote kwa siku ya leo na siku ya kesho. Ukiona umuhimu huo, siku hizi mbili hazitoshi, lakini usipoona umuhimu huo wala usipofunguliwa na Roho Mtakatifu, siku mbili ni nyingi, masaa 12 ni mengi, lakini nakuhakikishia masaa 12 tunayoyafunga kuanzia sasa mpaka saa 12 ni machache, pale ambapo utapata muda wa kumtafakari Mungu na kumshukuru yeye. Vile alikuponya, ulipata ajali ukapona, vile ambavyo ulisikia gari ulilotakiwa kupanda jana leo limepata ajali, alafu ukajikuta umepona. Hayo ni mambo ya kumshukuru Mungu. Ni mambo ya kumshukuru Mungu. Nakumbuka kuna dada yangu wa tumbo moja, kuna nyakati tulilia msiba mkubwa sana. Alikuwa akitokea sehemu moja inaitwa Songea, alafu sisi tuko Njombe pale, alafu tukawa tunajua analipanda lile basi anakuja Songea. Sasa basi lile likapata ajali, liliua watu wote kwenye ile basi, wote likafa. Halafu sasa tumekaa tunasikiliza taarifa ya habari, tunasikia kipindi hicho tunakaa tunasikiliza Radio Tanzania, tunasikia taarifa za ajali iliyotokea Songea, halafu zikatajwa majina ya watu wote waliokufa na jina la dada yangu likawepo mle, na lile jina lililokuwemo, jina lile kwa sababu limesikika, tukaingia kwenye msiba. Baba yangu alichanganyikiwa, tukalia tayari, tukaandaa kila kitu kwa ajili ya kuzika. Sasa maiti inaenda kuchukuliwaje huko Songea na protocol zote namna gani, magari yakatolewa, wenye kutoa magari ya kwenda kubebea mwili na hivi na hivi. Sasa baada ya muda dada yetu tunamshangaa amekuja mjini, yuko Njombe. Sasa yuko Njombe, yeye haelewi ya kwamba, anaelewa kwamba ajali ilitokea, na wale ajali ilivyotokea walichokifanya wao, kwa sababu imeua watu wote, hawakuhangaika, wakavuta kile kitabu cha tiketi wakapeleka redioni chote kitabu kama kilivyo, na dada yangu akiwa mle ametajwa kwenye kile kitabu. Sasa baada ya kutamka vile, kumbe dada yangu sasa alichelewa kuamka, akaondoka, basi likamwacha. Uzembe uzembe wake, amelala lala hapo, amechelewa, anakuja kuamka, gari lilishaondoka. Wanaambiwa pole, anaenda pale, jamani, gari pole mama, umechelewa, gari limeshaondoka, tafuta usafiri mwingine. Oh, siweza bwana, sio sisi tuliokuambia ulale. Hey, na maneno mengi ya makonda pale. Sasa kumbe aliepushwa na ile ajali. Sasa yeye hajajua, anajua ajali imetokea, akapanda gari jingine, huyo anarudi Njombe. Anafika Njombe, tunamuona hapo. Sasa ndio watu wamechanganyikiwa, jamani, huyu ndio tuliambiwa amekufa huyu. Watu wamechanganyikiwa. Ikabidi sasa hapo haraka haraka kumchukua kumpeleka kijijini. Tulikuwa tukae mjini, tunapeleka kijijini mbio, jamani, tukakatize msiba kule. Mambo watu wameshakusanyika. Anafika kule alibidi asimamishwe kwenye gari kama vile anavyosimamishwa kiongozi. Anapungia, jamani, mimi ni mzima, mimi ni... Watu hawaelewi, miunganiko inagoma. Huyu mbona tumemsikia Radio Tanzania ametajwa kabisa watu, na tulisikiza taarifa ya habari ya saa 1 ile sijui nini inaitwa kipindi hicho, ikasikilizwa taarifa ya habari ya saa 2, ikasikilizwa kuna taarifa nyingine sijui ya saa ngapi, ishasahau, mimi nilikuwa bado mtoto, imesikilizwa na taarifa nyingine, zote zimehakiki kwamba dada yangu amefariki, lakini mpaka hivi ninavyoongea yupo hai, ni mzima. Haya mambo usipoyatafakari unaweza usione sababu ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu amekusaidia wewe, umechelewa basi umekuwa mzima, halafu wenzako wamewahi wamekufa, Haimaanishi wewe ulikuwa mjanja sana, ni neema ya Bwana. Je, hatuna haja kushukuru? Kwa hayo ni mambo machache ambayo najaribu kukuleta kwenye picha ambayo tunatakiwa kufunga siku mbili na kumshukuru Bwana kwa yale mambo makubwa aliyoyatenda. La sivyo, usipotafakari unaweza ukaona kama haya maombi hayakuhusu hivi, unaweza ukaona kama haya maombi hayana maana, unaweza ukaona kama sasa si nishukuru tu dakika mbili. Pata muda wa kutafakari, muombe Roho wa Bwana akusaidie ni namna gani utafakari, halafu ingia kwenye shukrani. Kwa hiyo tunafunga leo na kesho kwa ajili ya kumsihi Bwana atufunulie yote yale ambayo tunatakiwa kutafakari, tuyatafakari kwa muda wa kutosha, halafu tuingie kwenye maombi ya shukrani. Ni kutafakari na kushukuru tu. Mungu akutie nguvu. Wacha niombe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mfungo wa leo, asante kwa ajili ya mfungo wa kesho pia. Watoto wako yamkini wanaweza wasielewe sana jinsi Roho Bwana ulivyonipa maelekezo, lakini wewe utawatia nguvu, maana wewe ni Roho, unaenda kuwatia nguvu kila mmoja mmoja kwa nafasi yake, unamtia nguvu na kumsaidia. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Ninaomba Bwana tuwezeshe tuweze kufunga, tuweze kuomba kwa shukrani, tukushukuru tu wewe kwa matendo yako makuu unayoyatenda. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Asante kwa maana yapo mengi ambayo Mungu umetupa wenzetu huku hapa. Haimaanishi wenzetu walikuwa wabaya, hawakuwa na nafasi kama sisi tulionayo mbele yako. Wewe ni Mungu wa wema, wewe ni Mungu wa wema kwa wote. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako ituwezeshe tuweze kutafakari hayo, tuweze kwenda kwenye tafakari ya ndani, tupate kumtafakari huyu Mungu wetu, tukutafakari we Mungu wetu, tuone uaminifu wako, tuangalie tulikotoka na mpaka sasa, na zaidi ya yote tutie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa, heshima na utukufu ni vyako unapowasaidia watoto wako hawa na kuwatia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tutie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na mfungo mwema na tafakari njema na maombi ya shukrani mema. Amen.